E bana, toka jana kwenye mitandao ya kijamii as we know bana, kulikuwa kuna picha zinasambaa za Davido pamoja na Dayna Nyange. Tarehe 28 Mei ndio mtoto wa Morogoro tunamzungumzia Dayna Nyange ametuahidi kwamba ataachia hiyo ngoma ambayo ndani yake basi ameweza kumshirikisha star wa Nigeria Davido, yakiwa ni matokeo ya Dayna kwenda Nigeria mara kwa mara na kujichimbia kufanya kazi. Dayna ameongea na millardayo.com na Ayo TV na kusema anafurahia pia kuwa msanii wa kwanza wa kike wa East Africa kufanya kolabo na Davido. Mimi na Davido tulikuwa na mawasiliano muda mrefu tu, tuliweka appointment tukaenda nyumbani kwake na management yangu tukaongea. Kitu kikubwa alichokitaka ni kuisikiliza kazi. Kuhusu malipo, Davido ana pesa sana, una hela utakayomwekea mezani kwa ajili ya kolabo. Nilikuwa kimya sababu nilikuwa najiandaa kwa ajili ya EP na kubadilika. EP yangu inakuja soon na kabla haijatoka nitatoa wimbo niliofanya na Davido unaitwa Hello, ambayo Dayna basi kuanzia jana tuliona hizo picha zilikuwa zinasambaa. Watu wakawa wanasema jamani, itakuwa ya moto, yaani Davido kaimba wimbo na Dayna Nyange. Watu wakawa wanasema sio bure, kuna kitu. Watu wakaanza kusema jamani, atuambie itakuwa ni nini ambacho amekifanya mpaka ngoma limekubali, unaona na nini ambacho kitakuwa kimewekwa ndani, kwa sababu tunaona kama ngoma itakuwa tamu sana. Sasa watu wengi wameanza kujudge in different way, lakini wengi wakiamini kabisa ya kwamba ni msichana wa kwanza mwenye bahati kuweza kufanikiwa kufanya ngoma na Davido, akiwa hata wengine ambao walikuwa kwenye industry ambao ni maartist wa kiume hawajafanikiwa kabisa kuweza kufanya ngoma na star huyo, lakini anakuwa ni msichana wa kwanza East Africa kuweza kufanya ngoma na Davido kutoka Nigeria, mmoja kati ya star ambaye anazidi kufanya vizuri, star ambaye juzi kati tu ameweza kujimilikisha na kujizawadia zawadi ya Rolls Royce, na pia ni mmoja kati ya star ambaye alimzawadia mtoto wake zawadi ya kipekee kabisa. Davido anazidi kupasua anga kwa kutajwa kuwa mmoja kati ya msanii mkubwa, msanii ambaye ana umiliki wa pesa zake, ambaye ameshika nafasi ya 4 kwa utajiri kwa wasanii wanaopatikana katika bara la Afrika na akizidi kufanya vizuri zaidi kwenye industry, lakini pia akiwa anasifika kuwa Davido yeye ni moja pia kati ya mwanaume ama star wa kiume ambaye ana pesa zake binafsi, achilia mbali pesa za mziki ambazo zinampa kiburi na kumfanya yeye kuendelea kushikilia nafasi katika industry ya mziki. Davido amemkamatia Dayna Nyange, moto tayari umeshawaka na wote wameachia tabasamu zito kusubiri tu sisi tukae mkao wa kula, kwa sababu headline za msanii wa Bongo Flava Dayna Nyange na mkali Davido baada ya mapicha picha ambayo yanaendelea sasa hivi kama lile picha la kimaaba la jana zilizoweza kusambaa mitandaoni na imeweza kufahamika sasa. Maana at the beginning sisi tuna judge kama tunavyoona, yani kwa sababu picha inazungumza maneno 1000 basi tukajudge kwamba yamkini wapenzi, kwa sababu Davido tunajua na Chioma yameisha yale jini mkatakamba kaingilia kati, basi tukahisi watakuwa wapenzi. Kama sio wapenzi ni project mpya. Haya, sasa Dayna Nyange mwenyewe tayari amefanikiwa kuzungumza wazi na kusema kabisa kwamba kilichofanya awe na ukaribu huu ambao umezua maswali kwa watu wengi kwenye mitandao ya kijamii na Davido sio kitu kingine, it's just a work, ni project, ni nyimbo ambayo ameweza kubahatika kufanya pamoja na Davido, huku akizidi kusema ya kwamba anajisifia, she is proud jamani, kuwa msanii wa kwanza wa kike katika East Africa kufanya kazi na msanii Davido kutoka nchini Nigeria, ambaye pia ana tuzo nyingi, yani awards mbalimbali. Anasifika kwa vitu vingi sana Davido, moja ikiwa ni pesa, lakini pia ikiwa anajua kufanya muziki mzuri. Mimi ni entertainer wako Ania, na wewe fanya kusubscribe na kutana na notification, alafu utatisha tu pale ambapo atadondosha huo wimbo tarehe 28, alafu mimi nitasogea nikuchambulie nikueleze kipi na kipi kimetisha. Bye bye.